Laurent. Sijui anapiga nani. Mugila!
Misosi FC wanaandika bao la kuongoza mchezaji jezi nambari 15 kufungia Misosi goli la kuongoza.
Wanainua mashabiki wao kwa bao murua kabisa.
Laurent Mgila anafungia Msosi goli la kuongoza dhidi ya Faru Jeuri.
Misosi wanapata goli la kwanza. Laurent Mugila.
Misosi 1, Faru Jeuri 0.
Nilisema mapema kwamba lile ni eneo zuri kama watapata mpigaji mzuri.
Dakika ikiwa ni 68.
Kumbe Laurent Mugila alikuwa anaisikiliza, akamwona golikipa amekaa upande wa kushoto mno, yeye akapeleka upande wa golikipa wa kulia. Misosi goli 1, Faru Jeuri 0.
Goal ball imebidi. Score ball yetu nzuri.
Namgeukia Juma Saidi Nyoso Kudbali, hongera.
Yeah. Asante bwana.
Tumeona kipindi cha kwanza mliweza kutengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Nini tatizo?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo. Uje game ilikuwa tough. Kwa maana unapopata nafasi, unapokosa nafasi, unazidisha umakini ili ukipata nafasi uitumie. Nadhani tumeshukuru Mungu tumepata nafasi moja tumetumia.
Unawaambiaje sasa mshaingia katika hatua ya robo finali, unamwambiaje mnekutana naye?
Mimi nadhani Misosi wanaitambua wote, wote wako kwenye makundi mpaka wamefikia hatua hiyo wanaitambua Misosi timu gani.
Shukran sana Kudbali.
Asante.
Huyo ni Juma Saidi Nyoso Kudibali, nahodha wa timu ya Faru Jeuri. Tumeona mmeweza kupoteza mchezo huu, lakini kipindi cha kwanza tumeona mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia. Nini tatizo?
Ni mchezo tu, sema hatujajiandaa vizuri kwa kufunga steka yetu kwa vibaya, ndo tukapoteza nafasi, ndo ametufunga, ametumia.
Huoni kuchelewa kwa baadhi ya wachezaji wenu leo hii kumewakosti?
Sio tatizo kwa sababu tumepata nafasi.
Shukrani.
Hapo.
2017 Ndondo Cup.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.